Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafiina wa safina Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika aya hii inaanzia na juzuu ya 7, anasema Mwenyezi Mungu, wa idha sami'u ma unzila ila rasul, makasisi hao maruhubani hao wanapokisikia kisomo kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, utayaona macho yao yanamiminika machozi, mimma arafu, kutokana na ukweli waliojua, min alhaqi, wa dini ya upokefu Mwenyezi Mungu. Yakuluna, wanasema huku machozi yanawatoka, rabbana amanna, ewe Mola sisi tumeamini, faktubna mashahidin, tunakuomba ututhibitishe sisi katika watu walioshuhudia ukweli. Wama lana, ni lipi litakalotupata sisi likatupumbaza, la nu'minu billahi, tusimwamini Mwenyezi Mungu, wama jaana min alhaqi, lipi la kutupumbaza sisi tusiuamini ukweli uliotujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanatumau an yudkhilana rabbuna, hali ya kuwa tuna tamaa ya kwamba atatuingiza sisi Mola wetu ma'al qaumi salihin, peponi pamoja na watu wema. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, fathabahumullahu bima qalu, akawathibitishia malipo yao Mwenyezi Mungu watu hao kwa maneno hayo waliyosema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, akawathibitishia kwamba malipo yao ni pepo inayopitiwa chini yake na mito, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele ndani yake, wadhalika jazaa'ul muhsinin, na hayo ndiyo malipo ya watenda mema. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wakadhabu, wakaukadhibisha ukweli wa Mwenyezi Mungu, wakawakadhibisha watume wake Mwenyezi Mungu na vitabu vyake, watu hao ulaika ashabul jahim, watu hao ndio watu wa motoni. Watu hao ndio watu wa motoni, si kwingine watakakofikia wao isipokuwa motoni. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 86, enyi mlioamini, la tuharimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msijiharamishie mazuri mazuri aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Wala ta'tadu, wala msikiuke mipaka, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi watu wanaokiuka mipaka. Wakulu mimma razakakumullah, kuleni baadhi ya riziki alizokupeni Mwenyezi Mungu, halalan tayyiban, mlo halali na uzuri, ule kwa kiasi ambacho kitasaidia mwili wako na afya zako. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi Mwenyezi Mungu huyo mnamwamini. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Katika aya hii ya 89 anasema Mwenyezi Mungu, enyi Waislamu nyinyi, Mwenyezi Mungu wenu anakujueni kwamba nyinyi mnaweza kama mkikosea kosea mkiteleza. La yu'akhidhukumullah, hatakupatilizeni Mwenyezi Mungu billaghwi, kwa upuuzi wa viapo, fi aimanikum, katika viapo vyenu. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini atakuchukulieni hatua kwa kiapo mlichokifungamanisha kwa imani ya kweli. Sasa kama mmetokezea kitu kama hivyo, kuapa kulitenda jambo na mkashindwa kulitenda, au kuapa kutolitenda na mkashindwa kuliepuka, fakafaratuhu it'amu 10 masakin, kafara ya viapo vyenu ni kuwalisha maskini 10. Mwalishe chakula min awsati ma tut'imuna ahlikum, chakula cha wastani ambacho mnakuwa mkiwalisha watoto wenu, au kiswatuhum, au mualvishe vivazi kwa vivazi vinavyoweza kuitwa kivazi maskini 10, au tahriru raqabatin, au kumwacha mtumwa huru, mgomboe mtumwa mpe ungwana kwa nia ya kafara. Kila chakula kwa nia ya kafara, mtumwa kwa nia ya kafara, nafunga. Kama mkishindwa na hilo basi, kama lam yajid, mtu aliyekuwa hakumpata huyo mtumwa kumpata wa kumtoa huru, fasiyamu thalathata ayami, basi afunge siku 3. Dhalika kafaratu imanikum, hiyo ndiyo sura, ndiyo namna, ndiyo mwongozo na maelekezo ya kufuta dhambi za viapo vyenu. Idha halaftum, pale mnapoapa. Wahfadhu aymanakum, Lakini nyinyi kama waumini Waislamu wacha Mungu watiifu wanaotaka rehema na radhi za Mwenyezi Mungu, zilindeni yamini zenu, zihifadhini, msiape tu kiholela holela ovyo ovyo, kipuzi puzi, msiape tu ovyo ovyo. Wahafadhu wa imanakum, zihifadhini yamini zenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kwa mfano huo anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake, la'allakum tashkurun, ili na nyinyi mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, rehema zake na radhi zake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, innamal khamru wal maisiru wal ansab, hakika ulevi, kamari, bahati nasibu, wal azlamu, kugawa kutumia makopo ya masanamu, mitendo hiyo rijsun, ni uchafu. Mitendo hiyo ni mitendo ya vitendo vichafu. Ulevi ni uchafu, kamari ni uchafu, bahati nasibu ni uchafu, kuwapa heshima masanamu ni uchafu, min amali shaitani, kutokana na vitendo vya shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni nayo kadri mwezavyo, mwisho uwezo mtumie kujiepusha nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Inma yuridu shaytanu, analolitaka shaitani, an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, ni kutusha baina yenu uhasama na chuki. Ayatushe hayo, ayaimarishe hayo, ayachangamshe, aripue fil khamri wal maisir, kwa sababu ya ulevi na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, anataka shaitani akuzuieni nyinyi kuepusha na dhikri ya Mwenyezi Mungu, taa Mwenyezi Mungu. Wa ani salati, akuepusheni na sala. Fahal antum muntahun, basi kwa nini hamkomi? Fahal antum muntahun, kwa nini hamkomi? Komeni, komeni. Mwenyezi Mungu anatutaka tukome kutokana na haya. Wa atii'u Allah wa atii'u rasul, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wahadharu, kuweni na hadhar na maasi na ukafiri. Fa in tawallaitum, imani, kama mtaipa mgongo maelekezo ya mtume Mwenyezi Mungu, fa'lamu, jueni, annama ala rasulina, hakika kilichowajibu kwa mjumbe wetu, albalaghul mubin, ni kuufikisha tu ujumbe kwa uwazi. Laisa ala alladhina amanu wa amilus salihat, hakuna kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakayafanya mazuri ya ibada zao fardhi na sunna, junahun, hakuna madhambi, fi mataimu, katika kile walichokila, idha mataqau, wakiwa ni wacha Mungu, wa amanu, wakamuamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihat, wakatekeleza mafaraidhi na masuna ibada zao, thumma taqau, kisha wakamcha Mwenyezi Mungu, wa amanu, wakazidi kuwa na ikhlasi ya imani kwa Mwenyezi Mungu, thumma taqau, kisha wakamcha Mwenyezi Mungu, wakazidisha kumcha Mwenyezi Mungu, wa ahsanu, na wakafanya mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, watenda mazuri wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kama anayemuona, wanaoepuka na maasi yake Mwenyezi Mungu kama anayemuona, wanaomheshimu Mwenyezi Mungu anapomuomba kama wanayemuona. Hao Mwenyezi Mungu anawapenda, kwa maana ya kuwa atawalipa kheri duniani na akhera. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, la yabluwannakumullahu bishay, atakutieni mtihani Mwenyezi Mungu kwa kitu kidogo, minasaidi, kuwawinja wanyama wa porini, wa viwinjo ambavyo tanaluhu aidikum, vinakamatwa na mikono yenu, warimahukum, na mikuki yenu. Liya'lama, Mwenyezi Mungu atakutieni mtihani juu ya hayo ili adhihirishe, amdhihirishe man yakhafuhu bilghaibi, yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu pasi na kumuona. Faman itada ba'da dhalika, na atakayekiuka mpaka baada ya hayo, falahu adhabun alim, basi huyo kashathibitikiwa na adhabu inayouma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la taqtulu as-sayda wa antum hurum, la taqtulu as-sayda wa antum hurum, msiue viwinjwa wakati nyinyi timu hija. Wa man qatalahu minkum, na atakayemuua kiwinjwa kati yenu, akiwa ni hija mutaammidan, kwa maksudi, fajazaa'un mithlu ma qatala minan nar, atawajibikiwa na kumlipa mfano wa yule mnyama aliyemuua katika wanyama wa mifugo. Aliyeua nyati atalipa ng'ombe, aliyeua paa au njiwa atalipa mbuzi, atakayemuua pundamilia atalipa ngamia. Ndio adabu yake. Jazaa'un mithlu ma qatala minan nar, atawajibikiwa na kulipa mfano wa yule mnyama aliyemuua, atamlipa katika wanyama wa mifugo. Yahakumu bihi dhawa adlin minkum, watoe uamuzi wa malipo hayo watu wawili waaminifu miongoni mwenu. Hadi yambalighal kaabati, mnyama atakayefikishwa katika maeneo ya Maka, au kafaratu ta'am miskin masakini, au kama kashindwa na kumpata mnyama kwa ughali wake au kwa wadimu, alipe chakula kwa thamani ya huyo mnyama. Kafaratu ta'am miskin au adlu dhalika siyama, au kama na hata uwezo wa kununua hicho chakula hana, alipe kwa kufunga kwa idadi ya vibaba vinavyoweza kununulika, afunge kufunga kafara kwa idadi ya vibaba ya vinavyokununulika kwa thamani ya huyo mnyama ambaye alimwajibikia amlipe. Kwa mfano, mtu kalazimikiwa ni kumlipa ngamia, basi athaminiwe ngamia, pesa ambazo ziweza kununua ngamia zithaminiwe kwa chakula. Ni chakula kiasi gani kitapatikana kwa pesa hizo, na zitafanywa thamani ya chakula. Chakula hicho itahesabiwa vibaba vingapi? Kila siku kibaba, kila siku kibaba, kila siku kibaba, katika vibaba vyote vilivyopatikana kutokana na thamani ya huyo ngamia. Mwenyezi Mungu anasema adhabu hii anapewa mwenye kutekeleza jambo lilokatazwa katika hija, liyadhuka wabala amri, ili aonje uchungu wa lile jambo lake. Analazimishwa alipe mfano au alipe chakula au alipe funga. Afallahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ameshasamehe kwa yaliyopita kabla ya kuja aya hii. Wa man aada fayantaqimu Allahu minhu, lakini atakayerejea tena Mwenyezi Mungu atamtia adabu. Wallahu azizun dhuntiqam, na Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye maangamizo. Uhilla lakum saidul bahri, pamehalalishwa kwenu saidul bahri, viwinja vya baharini, wa taamuhu, na kuvila. Hata ikiwa mherimia samaki mnahalalishiwa kumla, samaki mnahalalishiwa kumvua. Mataan lakum, ikiwa ni starehe yenu. Walisayara, starehe za wasafiri. Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma, kilichoharamishwa kwenu ni viwinjwa vya nchi kavu kwa muda wote mtakaokuwa mmehirimia. Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwa Mwenyezi Mungu huyo mtakusanywa. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 97, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas, ameifanya Mwenyezi Mungu al-Kaaba nyumba tukufu ni mahala pa usimamizi wa watu katika taa. Washahra al-haram, ameufanya Mwenyezi Mungu mwezi wa taadhima, mfungo 4 Rajab, mfungo 3, miezi minne jumla yake. Miezi hiyo amefanya Mwenyezi Mungu ni miezi ya taadhima. Washahra al-haram, miezi ya taadhima. Wala hadi amefanya Mwenyezi Mungu kuheshimiwa wanyama wanaopelekwa Maka kwa ajili ya kuchinjwa, kutolewa sadaka. Walqalaida, na amempa heshima Mwenyezi Mungu wanyama waliotiwa alama za majani ya haramu ya Maka, kufahamisha kwamba hawa wanyama wamepelekwa huko kwa ajili ya kuchinjwa, ili wasitaaradhiwe njiani, wasifanywe vipingamizi vyovyote kupita njiani. Dhalika litaalamu, kufanywa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ni kwa ajili mjue anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayofanya katika mbingu na ardhi. Yote mnayofanya katika mbingu na ardhi anayajua. Wa anna Allah bikulli shay'in alim, na kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Kila kitu anakijua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akakupeni miezi ya kuheshimu ambayo ni minne jumla yake, mfungo wa pili, mfungo wa tatu na mfungo wa nne na Rajab. Kila mwaka miezi minne hiyo ni miezi ya kuheshimiwa. Iheshimiwe, iheshimike.
Isifanywe fujo ya aina lolote, ya aina yoyote. Ilamu, na kuweni mkijua, mjue kwamba anna Allaha shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu, wa anna Allaha ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Pamoja na ukali alionao na nguvu alizonazo na uwezo kamili uliokuwa haufanani na uwezo wote, lakini bado ni ghafurur rahim. Ma ala rasuli illa albalagh, hakuna wajibu kwa mjumbe wetu Muhammad isipokuwa kufikisha maagizo. Wallahu ya'lamu ma tubuduna wa ma taktumun, na Mwenyezi Mungu anayajua yote ambayo mnayadhihirisha katika matendo yenu na mnayoyaficha. Qul, sema Muhammad, la yastawi al-khabithu wat-tayyib, hayalingani machafu na mazuri. Walau a'jabaka kathratul khabith, hata yakikuvutia kwa wingi wake hayo machafu, hayalingani na mazuri. Fattaqullaha ya ulil albab, kwa hivyo basi muogopeni Mwenyezi Mungu enyi watu wenye akili. Muogopeni Mwenyezi Mungu la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfanikiwe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah, la tasalu an ashya, msiwe mkipenda kuuliza uliza baadhi ya mambo, msiulize ulize baadhi ya mambo. In tubda lakum tasuukum, yakidhihirishwa majibu yake yatakutieni ukorofi, yatakukorofisheni. Wa intasalu anha, na akiwa mtaendelea kuuliza, hina yunazzalu alaykum alquran, pale itakapoteremshwa kwenu Qur'an, tubda lakum, yatadhihirishwa majibu yake na mahukumu zake. Kwa nini hamtosheki na upole wa Mwenyezi Mungu? Afallahu anhu, Mwenyezi Mungu amekusameheni hayo aliyokuwa hajayatolea hukumu. Wallahu ghafurur halim, na Mwenyezi Mungu ghafuru ni msamehevu, halim ni mpole. Qad sa'alaha qaumun, walijaribu kuyauliza uliza baadhi ya mambo kama hayo watu, min qablikum, kabla yenu, thumma asbahu biha kafirin, yalipojibiwa wakayakufuria, wakawa baada ya kujibiwa ni kukufuru. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba, hajafanya Mwenyezi Mungu bahira nyama kuwekewa nadhiri, wala saiba wala saiba wala wasila, hajafanya wala hami. Majina haya ni ya wanyama, ngamia au ng'ombe. Bahira ni ngamia ambaye anazaa makoo, anazaa mimba 10 katika ngamia, ambaye mimba 10 hizo zote ni madume. Kwa hivyo ngamia huyo anapewa heshima, hapakiwi, hachinjwi, hatumwi kwa utumwa yoyote. Wala saiba. Saiba ni mnyama ambaye koo lililofululiza kuzaa majike matano, katikati kaja dume, alafu majike matano tena. Huyu na vile vile anapewa heshima, akaabudiwa, akawa anatunzwa kama sharifu gani. Wala wasila ni mnyama aliyefululiza majike alafu madume. Wala ham, wala hajafanya Mwenyezi Mungu ham ni dume la ngamia ambaye anakuwa amezalisha makoo 10. Kwa hivyo wanyama hawa tuliowasifu hapa nimewaeleza ni katika imani ya kikafiri ni wanyama wanaoheshimiwa sana, ni kama masharifu wanaabudiwa hasa. Lakini Mwenyezi Mungu anafuta imani hizo kwa kusema hajafanya Mwenyezi Mungu ibada hizo. Walakin alladhina kafaru, lakini makafiri, yaftaruna ala Allahi kadhiba, wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawana akili. Wa idha qila lahum ta'alu, na wanapoambiwa njoni, ila ma anzala Allah, kwenye mwongozo alioteremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, njoni kwenye mwongozo wa mjumbe Mwenyezi Mungu, qalu, husema hasbuna ma wajadna alayhi abana, husema sisi tunatosheka na miongozo ambayo tumekuta nayo wazazi wetu. Mwenyezi Mungu anasuta kukwambia awalau kana abaohum la yaqiluna shay'an wala yatadun, ajapokuwa hawa mababa zao hawafahamu chochote wala hawaongoki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuambia waja wake warudi katika imani sahihi. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlemwamini Mwenyezi Mungu, alaikum anfusakum, wacheni kuigaiga, ni juu yenu mzishike nafsi zenu kuziongoa. Mfuatane na miongozo ya Qur'an, mfuatane na miongozo ya hadithi za Mtume, mfuatane na miongozo ya walimu wenu waadilifu.
La yadurrukum man dhalla idha hatadaitum, hatakudhuruni chochote atakayepotea ukiwa nyinyi mmeshaongoka. Baada ya nyinyi kusha kuongoka, basi aliyepotea mwachilieni pale. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yenu nyote. Fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakuelezeni Mwenyezi Mungu yale mliokuwa mkiyafanya, ambapo katika maelezo yake yatafuatana pamoja na malipo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mungu, shahadatu bainikum idha hadhara ahadakum al-maut, ushahidi unaotakiwa kati yenu anapofikiwa mmoja wenu na kifo. Hina alwasiyati, wakati atakapoweka maagizo wasia, ithnani, aweke mashahidi wawili, dhawa adlin minkum, waadilifu, au akharani, kama wakikosekana mashahidi wawili waadilifu, japo wengine waliokuwa si waadilifu, si Waislamu, min ghairikum, waliokuwa nje ya imani yenu. In antum darabtum fil ardi, hii ya kuruhusiwa kuweka mashahidi wasiokuwa Waislamu pale ambapo mtakuwa nyinyi wasafiri katika nchi. Mtakapokuwa nasafiri katika nchi, wa asabatikum musibatul maut, yuko kufikeni misiba ya kifo. Hawa mashahidi waliokuwa si katika imani yenu, tahbisunahuma, mje mwazuie, min baadi salati, baada ya sala la asiri, fayuqsimani billahi, wa ape kwa jina la Mwenyezi Mungu, in aradtum in irtabtum, ikiwa mtakuwa na shaka na shahada zao, wape amini, la nashtari bihi thamana, sisi hatutochukua badala kwa kiapo chetu, hatuchukui badala yoyote iliyokuwa na thamani duni, walau kana dha qurba, hata ikiwa huyo tunamshuhudia ni jamaa yetu. Wala naktumu shahadata Allah, wala hatutozuia ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Inna idha la minal athimin, sisi tukifanya hivyo tutakuwa ni watu wenye kuchuma dhambi. Mwenyezi Mungu anatuongoza namna ya kuwatumia mashahidi waliokuwa si katika dini yetu. Fa in uthira ala annahuma istahaqa ithman, na pakigundulika kwamba mashahidi hao waliokuwa si wa Islamu wamestahiki dhambi, fa akharani yakumani maqamahuma, waje mashahidi wawili wengine wasimame makamo yao, min alladhina istahaqa alaihim alawlayani, katika wale waliostahiki wa mwanzo. Fayuqsimani billah, yani katika jamii yenu, waape kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa kuthibitisha kwamba la shahadatuna ahaqu min shahadatihima, shahada yetu sisi ni bora ndio ya kuheshimika na kukubalika kuliko shahada ya hawa waliokuwa si Waislamu. Wa ma tadaina, na sisi hatukiuki mipaka. Inna idhal la minadh-dhalimin, sisi tukiwa tutasema uongo tutakuwa tunadhulumu, tumedhulumu nafsi zetu. Dhalika adna, kufuata mfumo huu Mwenyezi Mungu anasema adna ndio mwendo wa karibu sana, an yaatu bi shahadati ala wajhiha, ya kuwafanya mashahidi wa utoe ushahidi unapostahiki, au yakhafu an turadda imanu baada imani, au angalau waogope kuja kurejeshewa tena kiapo baada ya kiapo cha kwanza. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wala wasma'u, na msikilize vizuri. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni wahuni. Ikumbukeni katika aya hii ya 109 Mwenyezi Mungu anasema yauma yajma'u Allahu rusula, ikumbukeni siku ambayo atawakusanya Mwenyezi Mungu wajumbe wake, wayakulu madha ujibtum, awambie ni kitu gani mlichokubaliwa nyumati zenu. Qalu, wajumbe watasema la ilma lana, sisi ya Rabbi hatujui kitu gani. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio mjuzi wa siri. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, sasa kumbuka basi pale aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Isa ibn Maryam, ewe Isa ibn Maryam, wewe udhkur ni'mati alayka, ikumbuke neema yangu iliyoneemesha kwako, ala walidatika, na kwa mzazi wako wa kike. Idh ayatuka biruhil qudus, pale nilipo kukupa nguvu biruhil qudus, kwa Roho Mtakatifu Jibril. Tukallimu nasa fil mahdi, ukawa unazungumza na watu hali ya kuwa ni mtoto mikononi. Wakahala, na ukazungumza na watu hali ya kuwa ni kijana. Wa idh alamtuka alkitaba, kumbuka pale nilipokufundisha wewe kitabu cha Taurati, wal hikma, na undani wake, kitabu cha Injil na hikma zake na undani wake. Wa idh takhluqu min at-tin, ukumbuke pale ulipokuwa ukitengeneza kutokana na dongo, kahai atitairi, mfano wa ndege.
Biidhni, kwa amri yangu, fatafuhu fiha, ukapuliza ndani yake, fayakunu tayran biidhni, akawa ndege mwenye kuruka kwa amri yangu. Watubri'ul akmaha, ukawa unawaponyesha wasiombwa na macho, wala abrasa, na wenye mbalanga, biidhni, kwa amri yangu. Wa idh tukhrijul mauta, nakumbuka pale ulipokuwa ukiwafufua maiti, biidhni, kwa amri yangu. Wa idh kafaftu bani Israil, ukumbuke pale nilipowazuia bani Israila wakaepukana na wewe kukupata. Idh ji'tahum, wakati ulipowajia, bilbayinati, kwa miongozo ya haki na uwazi. Faqala alladhina kafaru minhum, wakasema walio makafiri miongoni mwao, in hadha illa sihrun mubin, hakuwa huyu Isa isipokuwa ni mchawi, na haya aliyokuja nayo ni uchawi. Wa idh awhaitu ila alhawarina, kumbuka Muhammad pale nilipowapelekea hawarina wale masahaba zake Isa, tukamwambia an aminu bi, niaminini mimi, wa birasuli, muaminini mjumbe wangu Isa. Qalu, masahaba hao au wanafunzi hao wakasema amanna, sisi tumeamini, wa shahad, tunakuomba ushuhudie, bi anna muslimun, kwamba sisi tumeshakuwa waislamu, sisi tumeshakuwa waislamu chini ya mwongozo wa Isa. Idh qala alhawariyuna, kumbuka pale waliposema hawariyuna, wafuasi wa Isa, ya Isa ibn Maryama, ewe Isa mwana wa Maryam, we hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas samaa, hivi anaweza Mola wako kututeremshia sisi pati ya chakula kutoka mbinguni? Qala Isa akamwambia, ittaqullah, jamani nyi mbona mnataka kiuka mpaka tena, muogopeni Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mmeamini. Qalu, wakashikilia hawarina hao wakumwambia Isa, nuridu an nakula minha watatma'inna qulubuna, tunachokitaka iteremshwe maida tupate kula kutokana chakula hicho, watatmaina qulubuna, na nyoyo zetu zitulizane, wanaalamna, tujue hakika kwamba an qad sadaqtana, kwamba uliotuambia ni ya kweli, wanakuna alaiha minashahidin, na pia tuwe sisi hiyo ya chakula ni mashahidi walioshuhudia kwa kuona hasa kwamba teremka chakula kutoka mbinguni. Kala Isa, Isa ndipo aliposema kumwelekea Mola wake Isa ibn Maryam, Allahumma, oh Mola wangu, Rabbana, ewe mlezi wangu, mlezi wetu, anzil alaina ma'idatan minas samaa, tuteremshie hiyo pati ya chakula kutoka mbinguni, takunu lana ida li awwalina wa akhirina, iwe ni sikukuu yetu kwa wa mwanzo na wa mwisho, wa ayatan minka, iwe ni muujiza na dalili kwetu kutoka kwako, warzukuna, uturuzuku chakula hicho, wa anta khairur raziqin, na wewe ndiye mwema wa kuruzuku. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Musa, inni munazziluha alaikum, mimi nitaiteremsha maida juu yenu. Faman yakfur ba'du, lakini atakaye kufuru baada ya hapo, minkum, miongoni mwenu, fa inni u'adhibuhu, basi mimi nitamwadhibu huyo, adhaban, adhabu ambayo la u'adhibuhu ahadan, sitamwadhibu yoyote mwingine, minal alamin, katika wale wa viumbe. Wa idh qala Allah, na kwa kweli maida iliteremshwa, wakaishuhudia, wakaila, lakini wakashindwa kuitimizia miko, kwa sababu waliambiwa wale wasibakishe kitu kilichobakia wakigawa, lakini wakaeka akiba. Wa idh qala Allah, kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini, ni wewe uliowaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu waungu? Qala Isa akasema, subhanaka, utakatifu ni wako, ma yakunu li, haistahiki kwangu, an akula ma laysa li bihaq, kusema kujisemea jambo ambalo si haki yangu. In kuntu qultuhu, ikiwa nimesema, faqad alimtahu, basi unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, wewe unajua kilicho ndani ya nafsi yangu, wala si mimi sijui kilicho ndani ya dhati yako. Innaka antal allamul ghuyub, wewe ndiye mjuzi wa siri. Ma qultu lahum, sikuambia mimi watu hawa, illa ma amartani bi, isipokuwa yale yale ulioniamrisha. Anibudullah, na ni kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, Rabbi, mlezi wangu, wa rabbikum wa rabbakum, na mlezi wenu.
Wa kuntu alaihim shahida, na mimi nilikuwa ni shahidi maadumtu fihim, kwa muda nilipokuwa nikiishi nao. Walamma tawafaitani, uliponiondosha, kunta anta raqiba alaihim, ulibaki wewe kuwa ndiye mhifadhi mwenye kuwahifadhi wao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni hadhir, wewe juu ya kila kitu ndiyo mjuzi, wewe juu ya kila kitu ndiyo muhafidhi. In tu'adhibuhum, kama utawaadhibu hao, fa innahum ibaduk, basi wao ni waja wako, una uwezo wa kufanya unavyotaka. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi wewe ndiye mshindi na mwenye hikma katika maamuzi yako. Qala Allah, ndipo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake Isa, hadha yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii leo ndiyo siku ambayo utawanufaisha walio wa kweli ukweli wao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watathibitikiwa wao na pepo ambayo inapita chini yake maji ya mito, maziwa ya mito, mito ya maziwa, mito ya asal. Watathibitikiwa na pepo ambayo inapitiwa chini yake na mito ya maji ladha yasiyoharibika, na mito ya maziwa yasiyochacha, mito ya asal yasiyoharibika ladha yake. Hao ndio watakaokuwa na malipo yao hayo. Khalidina fiha, watabaki milele ndani ya neema hizo, abadan, milele. Radiyallahu anhum, hali ya kuwa paradhi Mwenyezi Mungu. Waradu anhu, na wao wataridhika naye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawapa radhi zake kwa matendo mema waliyofanya, na wataridhika kwa malipo watakayopewa. Dhalika alfawzul azim, na huko ndio kufanikiwa kukubwa. Allahumma jalna minal faizin. Lillahi mulku samawati wal ardi, ni milki yake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi, wa ma fihi, na yaliyomo ndani yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma tuwezeshe tuyafanye yaliyo mema na utuepushe yaliyo mabaya. Ewe Mola, tubarikie katika kazi zetu, katika ibada zetu, katika maisha yetu, katika vizazi vyetu, ya Rabbi. Tubarikie katika dini yetu na akhira yetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.